Aliyemkata mke wake masikio yote mawili na kutoweka amekwisha. Sheria ni kama maji, hufuata mkondo wake. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limo Media. Kwa dhati kabisa nikutakie heri ya mwaka mpya 2022. Ukawe mwaka wa neema na mafanikio tele. Huku kwa upande wetu tukikuahidi huu utaenda kuwa mwaka wa kuhakikisha wanafamilia wetu wote wanapata yote yanayotokea ndani na nje ya nchi. Kwa wale ambao bado hawajasubscribe, ni kukumbusha kusubscribe sasa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Nimekuletea taarifa mpya kuhusiana na lile tukio la kinyama na kikatili ambalo lilitokea mwishoni wa mwezi wa 12, Disemba 28, 2021. Ni lile tukio baya la mume kumkata mke wake masikio yote mawili na kutoweka, ikidaiwa ni wivu wa mapenzi ndio uliokuwa sababu. Taarifa kamili ni kwamba mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Dorcas Richard mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa mtaa wa Bible wilayani Sumbawanga, aliyekatwa masikio yake yote mawili na mpenzi wake aitwaye Chacha Nyangoso ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa nyama zamani. Inadaiwa kwamba baada ya Chacha kufanya tukio hilo la kikatili, alimtishia mpenzi wake huyo kuwa iwapo atazungumzia sehemu yoyote atamuua na kisha kutoweka kusikojulikana na masikio hayo. Chanzo cha tukio hili la kikatili inasemekana ni wivu wa mapenzi, ambapo kuna kijana alifika mitaa ya nyumbani kumuulizia mke wake baada ya kutokupatikana kwenye simu. Sasa taarifa mpya baada ya hayo ni kwamba jeshi la polisi nchini Tanzania ambalo liko chini na linaongozwa na amiri jeshi mkuu wa jeshi hilo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan limetangaza msako na hali ya hatari kwa Chacha aliyefanya tukio hilo. Jeshi hilo la polisi mkoa wa Rukwa kupitia kaimu kamanda wa mkoa huo limetangaza kumtafuta Chacha kwa kosa hilo la jinai la kumkata mke wake masikio. Tumsikilize hapa kamanda.
Polisi mkoa wa Rukwa linamtafuta mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kumkata masikio mke wake. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 majira ya saa 6 usiku huko Sumbawanga Asilia nyumbani kwake, kata ya Sumbawanga Asilia, tarafa ya Rwiche, manispaa ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, Dorcas daughter of Richard, miaka 23, kabila Mkwaya, mkulima na Mkristo, mkazi wa Sumbawanga Asilia, alijeruhiwa kwa kukatwa masikio yote mawili kwa kisu na mume wake na kumsababishia majeraha makubwa mwilini mwake. Kisha mtuhumiwa huyo alitoroka kusikojulikana. Majeruhi anaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Rukwa. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linaendelea kumsaka mtuhumiwa huyo ili afikishwe mbele ya sheria kujibu tuhuma zinazomkabili.
Nitoe wito kwa jamii nzima ya Wanasumbawanga, popote alipo Chacha, narudia, popote alipo Chacha, bingwa wa kukata watu masikio, akamatwe. Yeyote mwenye taarifa alipo Chacha. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wananchi wanalalamika, hilo sio tukio pekee. Yako matukio mengine yamefanya, hajakamatwa, hajachukuliwa hatua. Chacha popote alipo akamatwe, achukuliwe hatua. Yupo hayupo, atafutwe. Mheshimiwa DC, mwambie DS, mwambie OCD wako, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, Chacha akamatwe. Hatuwezi kuwa na watu wa aina hiyo, watu wanaotuharibia sifa nzuri ya watu wetu, watu wanaovunja sheria alafu bado tunao, na ndiko ole wake nione busha zake zinaendelea kufunguliwa, alafu na yeye apatikane.
Mtazamaji wa Limo Media, huo ni ukatili mkubwa ambao ulitokea Disemba 28, 2021 kwa mume kumkata mkewe masikio.
Ambapo sasa tumeona serikali na jeshi la polisi limeamua kuingilia kati swala hili ili sheria ifuate mkondo wake na pia iwe fundisho kwa wengine. Niambie, kijana Chacha akikamatwa unahisi adhabu gani ni sahihi kwake? Niachie komenti yako hapa chini na mimi nitaisoma. Mimi ni Ines JK wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.